Tunaungana na watu, taasisi na jumuiya za kimataifa kulaani na kukemea vitendo hivi vya kihalifu vya utekaji na mauaji. Pia tunaunga mkono wito wa viongozi na watu mbalimbali wa kufanyika uchunguzi wa kina na wa haraka ili wale wote waliohusika na matukio hayo wafikishwe mbele ya sheria. Sasa ya nchi yetu tunaona tunu yetu ya undugu na amani imeshambuliwa. Hii inatokana na matukio yaliyotokea nyakati za karibuni za watu kutekwa, kuumizwa na hata kuuawa.
Yakobo alikamatwa akachinjwa, kanisa likapata taarifa, Petro naye amekamatwa. Kanisa lilifanya nini? Halikutoa tamko, liliomba. Halikuandika waraka, liliomba. Kama na sisi viongozi wa kanisa wanatafuta majibu kwa watu wa dunia, tumepotea. Nasema kwa ujasiri mkubwa kabisa, kwa sababu huku tumeitwa wengi. Usione kwa sababu unakola, usione kwa sababu unakola ukafikiri umeitwa peke yako. Haiwezekani. Hutuambie habari za mbinguni, hutuambie habari za vyama na demokrasia. Kwanza hii Biblia mnaisoma nyinyi, Yesu mwenyewe hivi Mungu ana demokrasia? Si angemwacha shetani akae naye basi. Nataka juzi nilibarikiwa sana na mufti. Narudia tena, nimesimama kwenye madhabahu na wala wasimchukie baba Bulldozer Mwamposa. Tumwombee Daktari Samia, kwa kuwa inawezekana nakutana na watu wengine. Mimi nimesema Wakristo kwa sababu kule na ujasiri nako. Si wote tunasoma Biblia? Na siku akitaka tufanye mdahalo wa Biblia, maandiko yanatakaje? Maandiko yanataka maisha ya Mkristo yaweje? Mkristo akiwa na changamoto, maandiko yanataka tuishi vipi? Je, hayo wanayosema yako kwenye maandiko? Watakwambia tumepewa mamlaka ya kuonya. Fanya kazi ya aliyekuita. Yusufu aliona miaka 7 ya chakula, miaka 7 ya njaa. Leo hii tulitakiwa tuambiwe baada ya miaka 10 ijayo. Leo hii tunafundishwa kanuni hapa, tunapokea muujiza, lakini viongozi wengine unajiuliza, Mungu wangu wewe umeitwa na nani? Aliyekuita ndio huyo. Yaani mimi leo hii nimeteuliwa na Samia jamani, kanipa ukuu wa mkoa, eti kutwa na msimia Mbowe. Mimi si wa kufukuzwa kazi jamani. Kwa nini bosi wako ni nani? Si Samia? Umeteuliwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa mkoa wapi? Kutwa. Unajua hali, unajua. Hivi wewe. Ninamwomba Mungu aishie kila kiongozi aliyevaa kofia ya dini na hajaitwa na Mungu, ninamfuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Eliya hakuwahi kuwa nabii. Bible haimtamki kama nabii, imemtamka kama mtu aliyejawa na neno la nani? La Mungu. Lakini alisimama akasema, nimetamka. Kanisa nalo linahoji, linataka majibu kwa watu wa dunia. Mfalme Nebukadneza kaota ndoto, kaita watu wote. Akachomoka mwanaume mmoja kutoka gerezani anaitwa Yusufu. Akaja akamwambia, miaka 7 ya neema, miaka 7 ya njaa. Sasa tunza chakula, weka akiba, hali mbaya inakuja. Mfalme akasema, nipate wapi mtu wa roho ya aina hii?